Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa kwenye kitabu Ahkamul Janaiz tungali tunaishi katika maudhui ya mambo ambayo ni haramu kufanywa na jamaa wa karibu ya maiti. Na katika maudhui hii tutakuwa tunaishi katika ukurasa wa kitabu kwa wale wenye vitabu nambari 29 ukurasa, na tunaendelea na idadi ya hadithi zenye kuonyesha katazo la kuomboleza ndani ya dini ya Kiislamu. Neno kuomboleza ambalo limefasiriwa neno hili kuwa ni amrun zaidun ala bukai, ni jambo lililozidi juu ya kilio. Nafsi ya kutoka machozi hakuna katazo ndani ya dini, lakini kama kutazidi kitu zaidi juu ya kutoka machozi kwa kuinua mtu sauti yake akasema maneno basi, au akalia kwa kelele, au akafanya vitendo mpaka ikaonekana kama kwamba Mwenyezi Mungu amemdhulumu kwa msiba aliyompa wa kumwondolea mtu wake, kama kwamba Mwenyezi Mungu amefanya sivyo, kama kwamba amemharibia, akavusha zaidi ya siku 3 kwa msiba huo. Hapo ndipo panapo maudhui nzima ya kuomboleza. Mambo hayo yamekatazwa ndani ya Uislamu. Katika ukurasa nambari 9 katika idadi ya maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya habari hii ya kuomboleza, namna aliyokataza, hadithi ya 8, an Nu'man bin Bashir qala, kutokana na Nu'man bin Bashir amesema, ughmiya ala Abdullah bin Rawaha, palifurikizwa kwa kutolewa fahamu sahaba Abdullah bin Rawaha wakati alipopigwa akajeruhiwa vibaya sana katika vita vya Mu'ta, ambapo vita hivi vinajulikana zaidi kwa mashauri wake kwamba Mtume alipeleka jaishul umara, jeshi la maamiri wengi, si mmoja. Kama tutakavyokuja kuikuta habari hii mbele kidogo na kwenda tutaikuta kidogo urefu zaidi, lakini kwa ufupi, Bwana Mtume alipeleka kikosi na ndani ya kikosi hicho katika vita vya Mu'ta akawaweka maamiri moja, mbili, tatu. Akamwambia amiri wa kwanza atakuwa ni Zaid bin Haritha, japokuwa asili yake inaonekana kama ni mtumwa. Uislamu haujali mtu yeye ni nani. Mtume katoa nafasi ya uamiri wa jeshi kumpa Zaid bin Haritha ambaye asili yake ni mtu alikuwa duni kabisa, akampa uongozi huu. Lakini kwa masikitiko makubwa na kwa huzuni nyingi, Mtume alibashiri kwamba Zaid bin Haritha anakwenda kuuawa katika vita hivi. Akasema kabisa akipigwa Zaid bin Haritha, bendera ya vita itaikamata Jaafar bin Abi Talib. Kisha akabashiri kuwa Jaafar bin Abi Talib atauawa na vile. Akasema kabisa atakapouawa Jaafar bin Abi Talib, bendera ya vita aikamate kuongoza Abdullah bin Rawaha, ambaye huyu tunamzungumza sasa hivi habari yake.
Ughmiya ala Abdullah bin Rawaha, palipulizwa kupoteza fahamu, yaani alizimia Abdullah bin Rawaha baada ya kujeruhiwa sana, radiyallahu anhu. Faja'alat ukhtuhu Amra, dada yake Amra alikuwa chini yake. Wana baadhi ya wanawake walikuwa wanakwenda vitani, basi tabki, akawaambia na kilio chake aliongeza kitu, akawa anasema na maneno si kama kulia kutupu, akawa anasema wa jabalahu, sukusuku mpata gani mimi, wa kadha, kaka yangu maskini anatoka mbele yangu, wa kadha, na hivi na hivi. Kama kawaida walionayo wanawake, unapotokea msiba wa kifo ni kusema hivi na hivi na hivi. Taakada alaihi, akayataja mambo kwa idadi juu ya kaka yake. Faqala hina afaqa, Abdullah bin Rawaha alisema maneno alipozindukana akaipata fahamu yake, akasema ma qalat shay'an, huyu dada yangu mimi hajasema lolote, illa qila li, isipokuwa mimi huko nilikokuwa katika akili yangu wakati nimezimia, nilikuwa niko mbali kabisa. Basi huko nilikokuwa palikuwa pakisema kwamba mimi anta kadhalika. Je, Abdullah bin Rawaha, wewe uko kama hivyo anavyosema dada yako? Basi dada yako anasema sasa hivi hivi kadha ni kadha. Je, Abdullah bin Rawaha, hivi ndivyo ulivyo wewe? Falamma mata, alipoondoka duniani, lam tabki alaihi, dada yake alipata adabu ya kutosha kumsikia kaka yake kwamba alikuwa akiambiwa huko alipokuwa wakati alipotoka fahamu kwamba wewe hivi ndivyo ulivyo. Dada mtu alhamdulillah aliyafahamu hayo kwamba amefanya kosa kubwa, kilio na kuongeza na maneno. Basi falamma mata, alipokufa kaka yake, lam tabki alaihi, hakulia tena yule. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi, ameitoa Imam Bukhari pamoja na Baihaqi. Wa fil babi, na katika mlango huu ahadithu ukhra, ziko hadithi nyingine nyingi nadhkuruha, ambazo hizo zilizobaki tutaendelea kuzitaja fil faqrati al-atiya, katika kifungu cha paragraph kifuatacho insha Allah taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema hivyo mwandikaji kitabu Albani. Ba'un wa jimun, sehemu ya B na C katika haya mambo ya maombolezi yaliyokatazwa kufanywa na watu walimkurubia jamaa yao baada ya kufa kwake. Darbu lhududi ni kujipiga mashavu ya uso kwa ajili ya msiba, wa shaqqu ljuyubi na kuchana kanzu au mashati. Hayo mambo yamekatazwa wakati wa msiba. Itakuwa ndio nini maana yake? Maana yake Mwenyezi Mungu amekosea labda. Wa hasha lillahi an yakuna Allahu kadhalika, na hayo hayawi Mwenyezi Mungu kwamba anakosea katika mambo anayofanya, hususan katika kuhuisha na kufisha. Hasha lillahi, Mwenyezi Mungu hakosei. Akichukua anachukua chake, na anapokileta duniani vile vile anakileta kilichokuwa chake. La yusalu amma yafalu, haulizwi Mwenyezi Mungu kutokana na anayofanya. Wa hum yusaluna, bali viumbe ndio watakaoulizwa kwa nini akafanya hivi. Na anapofanya Mwenyezi Mungu anataka kujiamini, wala yakhafu uqbaha, wala hachelewi wala haogopi nyuma yake au mwisho wake kutatokezea nini. Kama kuna kikundi kitakaa kitako kumjadili kwa nini akatuondolea mtu huyu, saa hizi tunampenda tunamhitajia, haogopi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika mambo yaliyoharamishwa darbul hududi ni kujipiga mtu kwa ajili ya msiba wa kuondokewa, kujipiga mashavu ya uso, yani makofi ya mashavu, au kama si mashavu, ikiwa ni kifua au mgongo au mapaja. Nafsi ya kujipiga mtu mwili wake ni jambo ambalo limekatazwa kisheria. Washaku ljuyubi, na wengine hutana nguo kwa ajili ya msiba. Anakuwa mtu ambaye kapakanyikiwa, kaharibikiwa akili, kwa hiyo hata nguo ambayo pengine ina thamani anaichana. Kuchana nguo ni israfu, Ni kupoteza mali bure. Na Mwenyezi Mungu katika mambo atakayoyauliza ni mtu mali yake ikaituma vipi na halafu aitumia vipi. Kuangamiza mali ovyo ovyo katika Uislamu ni jambo lililokatazwa sana. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Na wale wa Mwenyezi Mungu wema pale wanapotumia matumizi ya kidunia, lam yusrifu, hawapindukii mipaka wakatumia ovyo mali bila mahitajio, walam yakturu, na wala hawafanyi bakhili, wakajihini, wakawa wanajiangamiza nafsi zao hawatumii, wakana baina dhalika qawama, na wakawa wanaishi baina ya kufanya fujo katika pesa au katika mali na baina ya kujihini, wanapita njia ya kati na kati. Kwa hivyo liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, mambo ya kujipiga na kuchana nguo kukatazwa kwake katika sheria ya Kiislamu ni kutokana na tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tamko lifuatalo, Mtume akasema, laisa minna, si katika sisi, man latama alhududa, mwenye kujipiga makofi ya uso, washaqqa aljuyuba, na akachana kanzu, wadaa, na baada ya hapo tena akazidi kutoka zaidi kwa kuomba bidawa jahilia, kwa maombi ya kijinga. Maombi ya kijinga, yani anaingia katika kujiapiza kwa msiba ule, yani anafika mtu kusema ya kwamba bora angeniondoa mimi, bora angetuondoa sote kuliko huyo. Alimradi maneno ambayo hayafai, hakuna bora hivi wala hivi. Mwenyezi Mungu yeye anapoamua kukiondoa kiumbe chake, hii ni haki aliyoiweka ya usawa wa binadamu, akiwa mfalme, akiwa tajiri, akiwa maskini, na awe mtoto mchanga, bali akiwa hata tumboni kwa mama yake, ataupata usawa huu uliolinganishwa baina ya viumbe. Na ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa hakika unaonekana zaidi katika jambo la mauti. Anafanya Mwenyezi Mungu atakavyo, na kwa hakika anapofanya anafanya haki, haonei, hadhulumu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuyaonja mauti, lazima, la istithna, hakuna kuvushwa fulani na fulani hawafi. Hata malaika wanne wakubwa kabisa katika malaika, Jibrilu, Mikailu, Israfilu, na hata huyo alikuwa na sifa za kutoa roho za watu, roho za viumbe, malakul mauti, naye pia vile vile atabaki mmoja peke yake. Mwisho atadhani kwamba labda ataokoka na jambo la kuonja mauti, hatimaye naye vile vile ataipata amri, mut ya malakal maut, hata yeye vile vile. Kwa hiyo jambo hilo ni mtu kushukuru tu, linapotokelea upesi upesi akimbilia kufanya istirjaa, kurejesha uamuzi wa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo alioamua. Aseme katika itikadi kwamba ningefanya hivi isingetokea hivi, ningefanya hivi ningefanikiwa. Katika jambo la mauti hakuna hivi wala hivi. Afanye istirjaa, na baada ya istirjaa aombe kwa Mwenyezi Mungu maneno mazuri, aseme Mwenyezi Mungu nibadilishie bali ya msiba huu, nipe kilicho bora zaidi kuliko hiki ambacho nimekikosa. Basi na amkabidhi Mwenyezi Mungu mambo haya kwamba sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na sisi sote kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Mtume kasema laisa minna, si katika sisi. Hapa Mtume anatumia tamko la kukataa. Baadhi ya watu wanakataa, anawatoa katika kupata shufaa. Akisema Mtume laisa minna, ina maana anaweka upande, hatopata uombezi wake siku ya Kiyama. Nani huyo? Man latama al-hududa, yoyote anaojipiga makofi ya uso au mangumi ya kifua au kwa ngumi, anatumia visu, minyororo, huyu si katika sisi Muislamu au kwa mambo hayo. Washaqqa aljuyuba, na akapasua nguo kwa ajili ya msiba. Wadaa, na akawa anaomba bidaa wa jahilia, kama maombi ya kijinga. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, wameisimulia Imam Bukhari wa Muslim, na Muslim pia, wa Ibn Jarudi pamoja na Ibn Jarudi wa Bayhaqi wa ghayruhum, na wengine wengi waliokuwa hao wameitoa hadithi hii min hadithi Ibn Mas'ud, kutokana na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Tukiondoka katika ukurasa huo wa 29, sasa tunaingia katika ukurasa nambari 30 kwa wale ambao wana vitabu. Ukurasa wa 30 kwenye kifungu cha dal, vile vile imekatazwa kisheria kwa wale ambao wamemkurubia mtu wao Baada ya kuondoka duniani mtu wao, wamekatazwa halqu sha'ri, kunyoa nywele kichwani kwa ajili ya msiba. Na huenda watu wakaliona hilo la upuuzi, kama anafanya mtu kuchekesha watu, yani ananyoa mtu kwa ajili ya msiba. Kufanya hivyo ni makosa. Lihadithi Abi Burda ibn Abi Musa qala, kutokana na hadithi ya Abi Burda ibn Abi Musa amesema, wajaa Abu Musa, aliugua Abu Musa Ash'ari wajaan, kuugua ambako fakhushiya alaihi, akaondolewa akili, kwa maana alizirai. Wakati huo anaondokewa na akili, wa rasuhu, na kichwa chake, fi hijri imraatin, imepakatwa kiko katika paja la mkewe, min ahlihi, katika wakeze au katika watu wake nyumbani. Fasahat imraatun, alipoondokewa na akili alipozirai, akapiga ukelele mwanamke mmoja, min ahlihi, katika watu wake. Falam yastati, haya mambo ikiwa wanawake katika wanawake waliokuwa ni katika wake wa masahaba wanafanya hivi, sikwambii tena katika zama zetu tulizo nazo kabisa. Wanawake katika habari hii wao wameelewa vizuri zaidi au vibaya mno. Haijambo kidogo kwa wanaume nadra kutokezea mtu ambaye anapiga makelele kwa ajili ya msiba, lakini kwa wanawake ndio jambo limekuwa sugu. Falam yastati Abu Musa, kwa sababu ya maumivu alikuwa nayo, hakuweza an yarudda alaiha shay'an, kumrejeshea mwanamke huyo chochote kile kumjibu. Lakini
Takilisha kwa nini anasema hivi au kwa nini anafanya hivi. Lakini falamma afaqa, alipopata fahamu, alipozindukana, qala Abu Musa al-Ash'ari, akatamka maneno kwa sababu alimsikia Mtume akisema hivi, akasema ana bari'un, mimi niko mbali mno, najitenga, najitakasa, mimman baria minhu Rasulullah, kutokana na yule ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitenga naye, amejitakasa naye, kwamba hahusiani naye. Ana bari'un, mimi niko mbali mno, mimman baria minhu, kutokana na yule ambaye amejitenga na yeye Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fa inna, kisha tafasiri sasa akasema fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu baria mina salika, amejitenga na mtu ambaye anaitwa salika. Nani salika? As-salika hiya allati, ni mwanamke ambaye tarfa'u sautaha, ananyanyua sauti yake inda alfaji'ati bilmauti, wakati inapotokezea mauti ya ghafla. Baada ya kufa tu mtu pale, mwanamke ananyanyua sauti, jamani nipateni, au hivi au hivi, binafsi ya kuinua sauti hata kama hakusema kitu, kama analia aliye kwa machozi, lakini akiinua sauti kwenye kilio basi kisha ingie kama maombolezo. Akasema Abu Musa al-Ash'ari, fa inna Rasulullah, kwani hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam baria min as-saliqa, amejitenga mbali na mwanamke au hata akitokea mwanamume ambaye ananyanyua sauti yake kwa ajili ya msiba. Walhaliqa, na akajitenga mbali Bwana Mtume na mtu mwenye kunyoa nywele zake kichwani kwa ajili ya msiba, akiwa ni mwanamke mtu wenyewe, akiwa ni mwanamume, haruhusiwi Muislamu kunyoa nywele kwa ajili ya msiba. Washaqa, na mwenye kuchana maguo yake kwa ajili ya msiba. Hawa watu watatu Mtume wa Mwenyezi Mungu amejitenga mbali nao kwamba laisa minna, si katika sisi. Basi na Abu Musa al-Ash'ari alipopata fahamu akasema, na mimi namtaka Mtume, ana bariun, mimi niko mbali, mimman baria minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na yule ambaye amejitenga mbali naye mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa Muslim wa An-Nasa'i wal Baihaqi. Haun, kifungu cha he, vile vile katika mambo yaliyokatazwa katika Uislamu, nashru sha'ri ni kufumua mtu manywele, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume. Mathalan ana manywele mengi, akayaachilia manywele hayo matimtimu, hayashughulikii kwa kuyapaka mafuta au kwa kuyachana, anayawachia ovyo kabisa, anakuwa binadamu si binadamu, mnyama si mnyama. Nini kichofanya hivyo? Kaondokewa na mtu wake, amepata msiba. Nashru sha'ri, kufumua nywele, Imekatazwa vile vile lihadithi imra'atin, kutokana na hadithi ya mraa, mwanamke mmoja, min almubayaati, katika wale waliokuja kwa Mtume kufungana na ahadi kwa kuingia kwenye Uislamu. Wanawake hawa wametajwa habari yao katika sura Mumtahina, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajiratin famtahinuhunna. Kwanza kwa upande wa Mtume, ya ayuha nabiyu, ewe Mtume, idha jaaka almu'minat, wakikujia wanawake wa Kiislamu wanataka kusilimu, yubayi'naka, wanafungana na ahadi na wewe, ala alla yushrikna billahi shay'a, lakini kwa sharti ya kwamba hawako tayari tena kuanzia sasa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala yasrikna, wala hawatoiba tena, wala yaznina, wala hawatozini tena, wala yaktulna auladahunna, na wala hawatawaua watoto wao baada ya kuwazaa, wala yaatina bibuhtani, wala hawatauendea uovu wowote, yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, utakaochumwa kwa mikono yao au miguu yao, wala yaasinaka fi ma'rufin, na wala hawatakuasi katika jambo jema lolote utakaloamrisha. Kama watakubali hivyo, basi Uislamu tayari unawapokea vile vile. Fabayi'una, fungana na ahadi Mtume, kubali Uislamu wao. Basi katika mambo ambayo zaidi ya Qur'ani, Mtume na yeye vile vile aliamrishwa na Mola wake, waambie na hivi na hivi na hivi na hivi, zaidi ya Qur'ani. Basi aliwaambia wanawake, na vile vile hamtoomboleza wakati wa misiba ikifika, hamtotumia kabisa kabisa kauli ya kuomboleza, wala hamtotoa sauti katika vilio vyenu. Basi mtamshukuru, bali mtamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msiba huo na kumuomba abadilishe badili ya kilichokuondokeni, mpate bora zaidi. Dalili imetoka kwa mwanamke katika wale wanawake waliokuja kufungana na Mtume ahadi kwamba jambo la kufumua nywele kwa ajili ya msiba na aghlabu yake wakifanya wanawake ni katika mambo yamekatazwa. Mwanamke huyo anasema, qalat, akasema kana fima akhadha alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yalikuwa miongoni mwa mambo ambayo ameyapokea juu yetu sisi Mtume wa Mungu. Akhadha alaina, kachukua ahadi juu yetu sisi Mtume. Almaruf alladhi akhadha alaina, katika jumla ya mambo mema ambayo Mtume kayapokea kwetu sisi, alla naasiyahu fihi, na kwamba sisi tumekubali kwamba hatutomuasi yeye Mtume katika mambo hayo. Wa alla nakhmisha wajhan, na tumekubali katwambia tusiparure uso kwa makucha kwa ajili ya msiba. Kuna wengine baada ya kujipiga hujiparura uso, anakuwa na makucha mengi sana, basi msiba kutokezea anakaa kitako anajiparura parura mpaka anatoka madamu, anaumia, na kwa wakati mwingine anazimia, na mwingine kufika mpaka kufa kabisa. Basi Mtume akatwambia, mkitaka nikukubalieni Uislamu wenu, wa an la nakhmisha wajhan, ya kwamba tusipare uso, wala nad'u, na wala tusiombe wailan, maangamizo, tusikaomba mambo ya mateso, tusiombe maharibiko, tusiombe maafa kwa ajili ya msiba. Wala nad'u wala wailan, na kwamba tusiombe maafa, wala nashuku jaiban, na wala tusichane kanzu au nguo, wa alla nanshura sha'ran, na kwamba tusifumue nywele zetu wakati wa msiba. Hii ni dalili ambayo kaitoa mwanamke miongoni mwa ambao walihudhuria katika fungamano la wao wanawake na Mtume wa Mwenyezi Mungu, ili awapokee kwenye Uislamu. Basi Mtume aliwapa sharti kama nusu yake zilivyotajwa katika sura Mumtahina sharti hizo. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hiyo vile vile ameitoa Imam Abu Daud. Wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia zake zilizopokelewa hadithi hii vile vile Baihaqi ametajwa kwa kaipokea tena bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyo sahihi. Wawun, tukisogea katika fakratu wawun, vile vile katika mambo yaliyokatazwa na inakuwa ni katika jamii ya kuomboleza, i'fa'u ba'dhi rijali lihahum, ni kufuga baadhi ya wanaume ndevu zao. Yeye anakuwa si mfugaji wa ndevu siku zote, kidevu chake baina yeye na mwanamke huwezi kujua nani sasa kaolewa katika wawili hao, kama atakuwa njiani amepatana siku zote hivyo, ana kipara kidevu kila akiamka alfajiri, lakini akaja kuonekana ghafla amejaa ndevu usoni, kuna jambo limetokezea, kuna msiba, kaondokewa na mkewe, kaondokewa na mama yake, mwanawe, basi akamsiba yule, na kwamba ndevu zile hatuzinyoa tena mpaka siku kadhaa anaweka mwenyewe kama 40 au ngapi au ngapi. Hilo vile vile ni kosa, na Ni kama kwamba unamshitaki Mwenyezi Mungu kwa aliyokufanyia, kwamba mimi nimeonewa, naingia msibani. Asili ya kuomboleza maanake ni kuonewa. Usingeomboleza isipokuwa umeonewa, umedhulumiwa, umenyang'anywa mtu wako. Lililofanywa ni jambo ambalo si haki, na kama si hivyo asingeomboleza. Angeshukuru, angekubali, angepokea uamuzi wa Mwenyezi Mungu mikono miwili, na angeomba tu kwa Mola wake, ya Rabbi, huu ni msiba kwa hakika, basi naomba unibadilishie kwa kunipa kitu kizuri zaidi kuliko msiba huu. Yamekwisha mambo. Na ahadi ya Mtume ni kwamba lazima atambadilishia mtu. Mwenyezi Mungu atambadilishia tu ikiwa anaomba hivyo kilillahi, basi Mwenyezi Mungu atambadilishia, na mwenyewe atashangaa, atapewa kitu bora zaidi kuliko lile jambo ambalo limemtoka. I'fa'u ba'dhi rijali lihahum, kufuga baadhi ya wanaume ndevu zao, ayaman qalila, kwa siku japokuwa kidogo, huznan ala mayitihim, kwa ajili ya huzuni juu ya maiti zao. Fa idha madat, zikipita hizo siku ambazo wameziweka, ikiwa 3, 10, 7, 40, zikipita siku hizo, adu ila halqiha, kumbe walikuwa hata wakati suna ya Mtume kufuga ndevu, la, ni kwa ajili ya msiba tu. Zikimalizika siku zile, adu, wanarejea tena ila halqiha, kwenye kuzinyoa ndevu zile. Fahadha al-i'fa'u, basi ufugaji huu fi maana nashri sha'ri, itakuwa ndani ya ile maana ya kuchawana nywele, ni sawa sawa, maana ndevu na nywele ziko katika baba mmoja mama mmoja. Ni katika jamii ya vitu ambavyo kapewa mwanadamu, na Mtume wa Mungu alikuwa hakubali kabisa kumuona Muislamu yuko na manywele na madevu shakala baghala, hayashughulikii kwa kupaka mafuta wala kuyachana. Mtume alikuwa hakubali. Siku moja yuko kwenye hadhara Mtume, kakaa na masahaba wengi, katokeza mtu manywele yake matimtimu machafu machafu, hayachani. Basi alimkataza kiungwana, hakutaka kumwadhiri mbele za watu, ila alimwashiria tu, akamwambia kwanza uso wake ulibadilika Mtume akawa na furaha, halafu akamwonyesha kwa kidole, akamwambia hichi na hichi, akimkalia sawa. Alimwambia tu kwa mkono, akamwambia hapa na hapa hapakumpendeza mimi. Yule bwana akafahamu, akaondoka pale pale, akaenda nyumbani, akashughulika na nywele zake, akazitia mafuta, akazichana vizuri, na ndevu zake vile vile akazivuna, akazichana nyingi. Hakatazwi kufuga, ndiyo barabara, na alama ya mwanamume lazima ionekane kwamba yeye ni mwanamume kwa pambo ambalo Mwenyezi Mungu amempa, sheti awe nayo alama ile, asije kawa yeye na mwanamke sawa sawa. Kapewa pambo, basi akamilishe pambo lile, ajulikane huyu ni mwanamume. Akitokeza pahala hivi kwamba yule ni mwanamume na yule mwanamke, isipokuwa labda kama kuna dharura ya mtu pengine anapata tabu katika uso wake, akifuga ndevu labda kuna mapele yanamtaabisha na hivi na hivi, ikitokea hivyo basi. Lakini kama hakuna dharura kwa mwanamume haifai kupara kabisa kabisa kidevu chake akawa na kitu, haifai, si katika sunna Mtume. Basi huyu lakini si kama kafuga ndevu hizi kwa sababu ya sunna ya Mtume, la, zikimalizika siku zake za msiba anarejea tena kuzinyoa. Fahadha al-i'fa'u, basi ufugaji huu wa ndevu fi maana nashri sha'ri, itakuwa ndani ya maana ile ile ya kufumua nywele, kama huwa dhahirun, kama jambo hili linavyoonekana waziwazi. Yudafu ila dhalika, patazidi kuegemezewa nyongeza kwenye jambo hilo, annahu bid'atun, kwamba na uzushi sasa katika dini. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume katamka waziwazi, kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu, wa kullu dalalatin finnar, na kila upotevu umewekewa pahala maalum, pahala pake hapana pengine, ni motoni. Akipenda mtu asipende, ikimfurahisha ikimuudhi, madam amezusha katika dini basi finnar, hakuna hivyo leo. Hayo maneno katika Mtume katika hadithi ambayo rawahu Nasai, amesimulia Imam Nasai wal Baihaqi fi al-Asma'i, kwenye kitabu alichokiita Asma'i wa Sifati, bisanadin sahihin an Jabir, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi kwa hadithi inayotokana na Sayyidina Jabir ibn Abdullah. Zayun, nukta ya zee katika mambo yasiyofaa kufanywa na Waislamu wakati wanapopigwa na msiba, ni katika jumla ya maombolezo vile vile. Katika mambo yasiyofaa, al-i'lan, ni kutangaza, an mautihi, kutangaza kutokana na kifo cha huyu maiti. Lakini kutangaza kwenyewe ala ruusi lmanair, Kuwapandisha watu kwenye vichwa vya minara juu, wanahwiha, na mfano wa vichwa vya minara, na wakawapa na maneno ya kuyasema, maneno ya maombolezo ya kuwafanya watu walie, lazima kitaka wasitake, na halafu kumpa na karatasi maalum au kumfadhilia maneno. Utasema kila nyumba ukienda au kila mtaa, kama mfano wa mtu apiga upato vile, pa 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 pa. Halafu anasema jamani, fulani bin fulani sifa zake hivi na hivi na hivi na hivi, kaondoka duniani na hivi na hivi na hivi. Inakuwa kama Mwenyezi Mungu anashtakiwa alilofanya, ameingia makosani. Maana ndio maana maombolezo, ukiomboleza tu basi Mwenyezi Mungu unamshtaki. Na kwenye maombolezo kwa hakika huwa mtu akiomboleza anajilani mwenyewe, ategemee baada ya muda mfupi ataona jawabu ya maombolezo. Hiyo ndio haki ya mambo ilivyo. Akiomboleza mtu kwa msiba, ina maana anaomba laana ifike, na laana ni kitu ambacho kiko njiani kinakuja. Baada ya muda si mrefu wataanza kuona watu kwa nini waliomboleza, Mwenyezi Mungu atawarudi lazima. Basi al-i'lan, kuna namna ya matangazo yanaingia kwenye maombolezo. An mautihi, kutokana na kifo chake mtu, maombolezo hayo au matangazo hayo yanatolewa ala ruusi lmanairi, katika vilele vya minara, wa nahwiha, na mfano wa mahala humo, liannahu min annai, matangazo kama haya ni katika maombolezo. Waqad thabata, na kwa hakika imethibiti, an Hudhaifa bn al-Yamani, kutoka kwa sahaba Hudhaifa bn al-Yamani, katimu sirri Rasulillahi. Huyu Hudhaifa bin al-Yamani alikuwa ni mfichaji wa siri za Mtume. Kuna baadhi ya mambo alipewa yaliyohusu watu, alinong'onezwa akaambiwa fulani na fulani na fulani na fulani na fulani ni wanafiki. Hawa watu nikiondoka duniani mimi, wakija wakifa hawa, mlioko hai msije mkasimama kuwasalia kabisa. Lakini Hudhaifa, weka moyoni mwako, usimwambie mtu, ila mimi nikiwa hai mwenyewe mtaona sisalii, na wakati mtapoondoka duniani na nyinyi vile msisalie. Hudhaifa alikuwa akiogopa sana na masahaba wengi. Saidna Umar aliposikia tu habari hiyo akamwambia Hudhaifa, akamwambia Hudhaifa, nimepata habari kwamba wewe umetajiwa na Mtume majina ya watu wanafiki. Niambie kweli Hudhaifa, langu mimi halimo kabisa, niambie nijue, niambie kama ushapewa jina langu wa Umar ibn Khattab ni miongoni mwa wanafiki, naambie nijue kabisa nifanye nini kwa bwana wangu. Sasa Hudhaifa alilia machozi, akamwambia hasha lillahi, haiwezekani kabisa mtume wa Mungu akutakie pepo wewe uko hai, halafu baadaye azunguke anaambia Umar mnafiki. Hilo jambo halipo lako, halimo katika nilopewa wewe sie, lakini majina nimepokea watu 17 nimepewa. Basi waqad thabat, kwa hakika imethibiti, an Hudhaifa ibn al-Yamani, kutoka na Hudhaifa ibn al-Yamani, annahu, ya kwamba yeye mwenyewe Hudhaifa kana, alikuwa idha mata lahu almayitu, anapokufa kwake yeye maiti limhusu, qala, husema kuambia watu, la tuudhinu bihi ahada, jamani msimtangazie kifo chake huyu jamaa yangu mtu yoyote. Habari za kifo zitapatikana hivi hivi tu, hii si harusi, hakuna kualikana watu, zitakwenda hivi hivi, kila mmoja atasikia kando ya mwenzio. Sitaki kusikia mtu anamtangazia mtu. Kwa nini nakataza hivyo? Inni akhafu, mimi naogopa tu nafsi yangu, an yakuna na'yan, isikawa matangazo hayo kama ni namna ya maombolezo. Zama masahaba walivyokuwa wakiogopa kitu kuomboleza, walikuwa wakiogopa hata kutangaza mauti ya mtu, ilhali ya kuwa kutangaza mauti ya mtu si makosa, madhali hufanyi matangazo ya kijinga, madhali hufanyi maombolezo. Kutangaza kitu ambacho sheria ipo, Mtume mwenyewe katangaza, kama tutavyoona huko mbele ukonda, katangaza Mtume vifo vya si mtu mmoja si wawili, kawatangazia habari Waislamu, na muradi wake kuwatangazia akawaambia, natoa habari hii kwa sababu istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha mwenzenu. Hiyo ndio faida ya matangazo yenyewe, si kwa sababu yako wajikusanye waje walie watake kula sana. Wanapewa matangazo Waislamu ya kifo cha mwenzi wao ni kwa sababu panahitajiwa dua, panahitajiwa sala, waje wasimame kike kwa kiume kumsimamia mwenzao, kumwombea dua, kwa sababu katika kitu ambacho fi masisi haja anahitajia sana maiti ya Kiislamu ni kuombewa na Waislamu sana kabisa, hahitaji mambo mengine. Basi Hudhaifa ibn al-Yaman anasema La tuudhinu bihi ahadan, msimtangazie kifo chake jamaa yangu huyu yoyote yule. Inni akhafu, mimi ninaogopa, an yakuna na'yan, isije ikawa matangazo hayo ni maombolezo, kwa sababu inni sami'tu rasulallahi, mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yanha 'anil na'i, anakataza kabisa kitu maombolezo. Na hapa itabidi vile vile tuzingatie namna ya matangazo yetu sisi vile vile Waislamu tunapoyatoa kwa kifo. Kutangaza, kumpelekea habari mtu aliye mbali sheria, kwa kumtaka afike atoe na yeye vile vile dua yake, sala zake, au huko huko aliko, pengine hawezi kuja, basi atatoa vile vile dua yake kwa ajili ya marehemu. Sheria kabisa. Anatumia radio, anatumia television, anatumia simu, tumia kadha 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 kadha. Lakini sasa itakuwa haiwezi kusalimika kwamba ni maombolezo vile vile wakati mtu mmoja anapotolewa habari yake ya matangazo ya kifo chake na watu watatu, wanne, watano, sita, mtu huyo huyo pale tayari ni maombolezo. Kama ni mtu mmoja tu katoa habari, sasa sheria. Lakini halafu maiti yule yule na dada yake naye anataka toe habari awapelekee watu wake, anataka yeye mwenyewe, na ofisi nayo vile vile inamtangazia mtu mfanyakazi wake, na timu ya mpira vile vile imeondokewa na mchezaji wao, na kikundi cha karata vile vile kimeondokewa na mwimbaji wao, na kikao cha karata vile vile kimeondokewa na mchezaji wao, na watu fulani vile vile wameondokewa na mwanachama mwenzi wao. Hapa itakuwa haiwezi kuvuka ikasalimika kwamba ni maombolezo. Hayo yanakuwa ni maombolezo rasmi, na inakuwa lengo sio kupelekewa habari watu waje kwenye ibada waje wazike, la, inakuwa hapo tena ni maombolezo. Hadithi hii ya Nu'man, nani huyu sahaba Hudhaifa bin Yamani, akhrajahu Tirmidhi, ameitoa Tirmidhi wa hasanahu, na akaitaja kuwa ni nzuri mapokezi yake, wa Ibn Majah wa Ahmad wa siyaqu lahu, na ule mtiririko wa maneno wote kauleta yeye Ahmad bin Hanbal, wal Baihaqi, na Baihaqi vile vile, wa akhraja al-marfu'a, na akatoa katika njia iliyorufaishwa mpaka Mtume, minhu, kutokana na huyo huyo akatoa hayo Ibn Abi Shaiba fi Musannif, kwenye kitabu Musannif, wa isnadu hasan, na mategemezi yake ni mazuri, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Hafidh fi al-Fath, katika kitabu al-Fath. Alafu anasema wanayu, na hili neno nayu ambalo ni maombolezo, lughatan, kilugha, huwa al-ikhbaru bi mauti al-mayyit, ni kutoa habari kwa kifo cha maiti, ndio nayu, matangazo ambayo ndani yake inakuwa ni maombolezo. Fahuwa ala hadha, basi jambo hili juu ya kutoa habari tu inakuwa yashmulu kulla ikhbari, inakusanya habari yoyote ile, tayari inakuwa ni habari. Walakin qad jaat ahadithun, lakini zimekuja hadithi nyingi, sahihatun, zilizo sahihi, tadullu, ambazo zinajulisha ala jawazi naw'in min al-ikhbari, kujuzu kwa namna ya kutoa habari inafaa. Waqayyada al-ulamau, na wakatilia mkazo wanavyuoni biha, habari hizo, mutlaqan nahi, baadhi wanavyuoni wamekata kwamba inakatazwa, inakatazwa basi. Waqalu, wakasema innal murada bin na'i, madhumuni ya matangazo haya al-i'lamu, ni kutoa matangazo, alladhi, matangazo ambayo yushbihu, yatakuwa yanashabihiana ma kana alai ahlu jahiliya, na yale waliokuwa nayo watu wajinga, minasiyahi, ya kupiga makelele. Maana hivyo ndivyo tukimtoa mtu na upatu, anaanza kulia kwanza, mtangazaji kwanza anaanza kulia hii kwanza, mpaka utamuonea huruma, itabidi nyinyi nyote mlie, hajasema kitu bado, mnaanza kutetemeka pale, ya Rabbi kafa nani leo toba ya Rabbi, anaanza kulia yeye kwanza, anapiga mayowe pale, halafu ndo anataka kutoa maneno na ataomboleza kwanza, mwisho ndo anasema na alokutoka ni fulani na hivi na hivi. Tayib, basi kama walivyokuwa wanafanya watu wajinga, minasiyahi, katika kupiga makelele ovyo, ala abwabi albuyuti, kwenye milango ya majumba, wanapita kama wanaamsha daku vile, kila nyumba analia mtu, halafu anaomboleza, kisha atoa habari, akitoka nyumba hii nyumba nyingine, nyumba hii nyumba nyingine. Hususan wakati huo ilikuwa hakuna mawasiliano, ilikuwa ni kwenda nyumba hadi nyumba, si majumbani tu, wal aswaqi, na masokoni mote, atolewa mtu apita kitanda masokoni mote mle, kama sayati, kama itakavyokuja habari hiyo kwa urefu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo basi Kwa kuwa kuna baadhi ya matangazo kisheria yanaruhusiwa, anasema Albani, walidhalika qultu, kwa ajili hiyo mimi ndiyo maana nikaweka mlango mzima nikauita mlango wa saba, annayu jaiz, matangazo yanayojuzu kutangaziana Waislamu. Ruksa inafaa, lakini kwa lengo maalum, wala lisivuke tangazo hilo likawa ndani yake na maombolezo na sifa za uongo, kusifiwa maiti yule, hapo itakuwa haivuki katika maombolezo, itakuwa ni maombolezo. Na hii ni annayu jaiz, aina ya matangazo sasa yanayojuzu kutangazwa kwa kifo cha mtu. Nambari ya 23, wayajuzu i'lan alwafati, na inajuzu kutangaza kifo, idha lam yaktarin bihi, pindi haikufunganishwa pamoja na matangazo hayo, mambo ambayo yushbihu na'ya aljahiliya, yatakayoshabihiana na matangazo ya ujingani. Waqad yajibu dhalika, na huenda ikawa ni lazima, wajibu, matangazo lazima yatoke. Idha lam yakun indahu, madhali hakuna huko alikofia mtu, man yakumu bihaqihi, mtu wa Kiislamu atakayesimamia haki ya kumzika maiti ya Kiislamu, mazishi ya Kiislamu. Kama hakuna huko mtu ambaye atamsimamia nduguye kumzika mazishi ya Kiislamu, lazima watu watangaziane ili wamhami ndugu yao wamzike mazishi ya Kiislamu. Wayajuzu i'lani alwafat, inajuzu kabisa kutangaza matangazo kwa ajili ya kifo, lakini kwa sharti, idha lam yaktarin bihi, pindi kwamba hayakufunganishwa pamoja na matangazo hayo, mambo ambayo yushbihu na'ya aljahiliya, yanayoshabihiana na matangazo ya kijinga. Waqad yajibu dhalika, na huenda ikawa ni lazima matangazo yatangazwe, idha lam yakun indahu, pindi kama hakuna huko alikokufa mtu, man yakumu bihaqihi, mtu wa kusimamia haki yake, min alghasli, kwa mfano kumkosha, watakfini, na kumtia sanda, wasalati alaihi, na kumsalia, wa nahwi dhalika, na mambo mengine kama hayo. Itabidi matangazo yatoke hapo sasa, kwa sababu mtu amekufa pahala hapana hata Muislamu mmoja kumfanyia haya, itabidi pale atupwe kama mzoga tu. Na kwa hakika walioko mbali itabidi wapelekee matangazo, wakachukue maiti yao, wajitahidi, lazima wajitahidi mpaka waipate, waifanyie mambo ya Kiislamu. Wafihi, na katika jambo hili ahadithun, kuna hadithi nyingi. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokana na Abu Huraira Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na'a Najashi, ya kwamba bwana mtume alitoa matangazo ya kifo cha mfalme wa Ethiopia wa Habeshi. Yule mfalme alijulikana kwa jina la Najashi. Alitoa tangazo fil yaumi alladhi mata fihi, katika ile siku ambayo amekufa Najashi. Kharaja ila almusalli, na baada ya kutoa tangazo kuambia Waislamu, yeye mwenyewe akatoka kwenda pale pa kusalia. Fasaffa bihim, akajipanga nao masahaba, wakabara arba'an, na akatoa takbira nne, akasalia maiti ghaib, haipo mbele yao. Na asili ya salatu maiti ghaib hii ndio ya mwanzo, na asili yake ndipo hapa ilipatikana, lakini kwa sharti huko alikofia mtu hakuna mtu wa kumtengenezea mambo ya Kiislamu. Inabidi Waislamu hata kama wako mbali wasimame, japo kwa maiti iko mbele yao, waisalie swala ya maiti ghaib. Lakini kama huko kuna watu wajafanya mambo ya sheria ya Kiislamu, hapo tena inakuwa wajibu utaondoka, fardhu kifaya inatenguka sasa, inakuwa basi tena haina haja. Wakabbara arba'an, hadithi hiyo akhrajahu shaykhan, wameitoa mashekhe wawili wa ghairuhuma, na wengineo. Wasayati dhikruhu, na hadithi hii utakuja utajo wake, bijamii ziyadatihi, pamoja na maneno yake yote yaliyozidi ambayo kwenye riwaya nyingine hamna, min mukhtalifi turuqihi, kutokana na tofauti ya njia zake zilizokuja katika mapokezi. Fil mas'alati, hadithi hii tutaipata tutakapofika katika masala nambari 60. Hivi sasa ndio kwanza tuko katika masala ya 23. Tukifika masala ya 60, alhadithu sabi, tutaikuta hadithi ya saba itakuwa urefu habari hiyo ya kwanza katika matangazo yanayojuzu. Athani, hadithi ya pili, an Anas qala, kutoka na Anas amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema bwana mtume sallam, Akhadha arrayata Zaidun, arejea tena kwenye vita vile vya Mu'ta ambavyo hivyo vinaitwa Jaishul Umarai. Kapeleka jeshi la maamiri wengi Mtume akasema, akiuawa Zaid bendera ikamate Jafar bin Abi Talib, akiuawa Jafar bendera ikamate Abdullah bin Rawaha. Nakwambia hivi, asiguse mtu mwingine bendera kwa mpango. Lakini kwa bahati mbaya wale wote watatu wakauawa, na ikawa Mtume kafikia kwenye mtu wa mwisho Abdullah bin Rawaha, hakuendelea mtu mwingine wanne. Bendera iko chini na garagara, kila mmoja anaogopa kuichukua. Mtume hakusema. Na bendera kugaragara chini ni alama ya kushindwa. Kama hakuna mtu kuichukua, ina maana ni defeatism, watu wameshindwa, inabidi pale watawanyike, waende mbio, wameshindwa. Sasa itakuwa ni jambo kubwa na zito kwamba tushindwe, tusiokote bendera. Khalid bin Walid, mtoto wa Walid bin Mughira, hapa kwa hakika alisema, ninaingia lawamani, napiga ngumi kwenye kifua. Kama kuna lawama nitakwenda kulaumiwa kwa mtume huko, tukifika atanilaumu anavyotaka mwenyewe, lakini hapa mimi ninaiokota, japo sikuambiwa akiuawa Abdallah bin Rawaha aokote nani, mimi ninaiokota sasa bendera. Akaiokota bendera baada ya kuitia mkononi tu, zikarejea nguvu za Waislamu nyingi mno. Khalid bin Walid akaongoza kikosi, tahamaki ushindi ukapatikana kwenye mikono yake Khalid bin Walid. Tutayaona mambo haya punde hivi tukifika katika nukta nambari 24, itakuja habari hiyo kwa ukamilifu kwenye ukurasa nambari 33. Lakini sasa hapa tuko katika kutoa dalili ya matangazo mengine yanafaa, bali yanakuwa ni lazima yatoke. Akadha Mtume akasema, jamani, kuna mambo huko kwenye vita vya Muta, nimeletewa television na Jibril kanionyesha uwanjani mambo yalivyo. Mtume akawa anatoa result sasa, akawa anawaambia masahaba msikitini, akhadha rayata Zaidun, ameikamata bendera Zaid bin Haritha akapiganisha vita, lakini nakwambieni fa usiba, kashapigwa na kishauawa. Masahaba wa maji pale. Thumma akhadha Ja'farun, kisha kama nilivyoagizia aliikamata bendera Jaafar ibn Abi Talib, ambaye yeye na Mtume ni watoto wa simba kwa simba, ibni ammi yake yule. Mtume anaitangaza habari hii, anamtangazia ibni ammi yake, anasema fa usiba, hivi sasa nimepata habari kisha uawa huko. Thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha, kisha bendera akaikamata Abdullah ibn Rawaha kama nilivyosema mwenyewe. Fa usiba, na hata Abdullah bin Rawaha kashapigwa na kisha uawa. Alipokuwa anasema hivyo, anasema huyu sahaba mwenye kutoa hadithi Anas ibn Malik, wa inna ainai rasulillahi, macho ya mtume hapo yalikuwa tadhurufani, huku anazungumza huku anapukutika machozi. Sikwambii tena masahaba watakuwa vipi msikitini pale, lakini kupukutika machozi hakuna makosa. Kosa hatakiwi mtu kuinua sauti kwenye kilio. Machozi rehma, ni ishara ya mapenzi, ni ishara ya huruma. Machozi wacha yatoke tu. Mtume mwenyewe anaitoa habari hii na machozi yake, macho yake yalikuwa hayaonekani, machozi njia nne nne. Anasema sasa Mtume sasa, thumma akhadhaha Khalidun, kisha bendera ameichukua Khalid bin Walid min ghairi imratin, bila ya kupata uraini ruhusa au tangazo kwamba yeye ni kiongozi vile vile, kaichukua bila ya uongozi. Anasema Mtume, lakini fafutiha lahu, pashapatikana ushindi hivi sasa, Waislamu washashinda huko kwa sababu ya Khalid bin Walid amekuwa ni amiri jeshi. Huko mbele tunakwenda hadi tunapatia Mtume akatamka maneno ya kumwombea dua, ina maana akamridhia. Alikuwa hajui ghaibu Mtume, akifikiria tu pale kwa Abdullah bin Rawaha ushindi utakuja pale, na ndio ndivyo Jibril alikuja kumuonyesha, kamwambia vita hivi Zaid na mwisho wake na uwao, ndugu yako Jaafari anauawa kwa vita hivi. Halafu bendera akabidhiwe Abdullah bin Rawaha. Jibril salamu alaikum, kenda zake. Mtume akatoa tangazo lile kwa kufikiria kwamba Abdullah bin Rawaha ndiye atakayekuwa mshindi, ushindi utapatikana kwa sababu yake. Kumbe sivyo ilivyokuwa. Mtihani Mwenyezi Mungu atakuutoa kwenye nchi lile sasa. Ehe, bendera ikigaragara na mtume kafika mpaka pale kwamba mtu akamate huyu fulani, hakusema vingine pale, hapa mtafanya nini na mko vitani? Ndo bendera igaregare mwende mbio mshindwe? Hapana, pale Khalid bin Walid ametumia kiasi ambayo mtume kaikubali, alichukua bendera yeye.
Ina maana kuchukua uongozi pahala ambapo unahisi panaharibika, au kumomba Mwenyezi Mungu hasa, waja'alna lilmuttaqina imama, tufanye sisi kwa ajili ya wachaji Mungu tuwe ni viongozi. Kama unahisi pahala panaharibika, imamu kiraa yake si barabara, anasukuma tu swala, anawaondoshea njiani watu, hapana. Mtu mwenye maarifa pale kama hachukui nafasi, basi anapata jukumu, inabidi achukue nafasi. Khalid bin Walid aliona mimi ninaweza kuchukua bendera hii, kisha wapima maadui nguvu zao, kuchoka kwao, kishaona kuna weakness fulani ndani yake, basi alichukua uongozi tu, akagawa kikosi, piteni huku, nendeni huku, fanyeni hivi, basi mara moja kwa muda robo saa mambo yote yakawa sawa. Lakini alitii amri ya Mtume, japokuwa wale wengine walikuwa wako duni katika mambo ya field, hawakuwa ni mafield marshal wa kutosha, kina Zaid bin Haritha hawakuwa wazuri sana, lakini ilibidi amri isiiwe, hakuna anaosema chochote atakuya kusema, kwa kuwa Mtume kaamrisha watu wote walitii, mpaka mambo yameharibika, bendera iko chini, ilibidi Khalid bin Walid aokote bendera na ushindi ukapatikana baadaye. Fafutiha lahu, pakaletwa ushindi kwake yeye Khalid bin Walid. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari, watarajama lahu, na akaitolea ufafanuzi wa tafsiri Bukhari, walladhi qablahu, na hata ile iliyo nyuma yake, biqaulihi, alipoandika kitabu chake Sahihi Bukhari akaifafanua hadithi hii, akaika mlango akasema, babu rajuli, mlango unaoonyesha kwamba mtu yan'a ila ahli almayiti, anaweza akatangaza kwa watu waliofiwa binafsihi, yeye mwenyewe anaweza akatangaza habari na matangazo yakawa mejuzu. Bukhari kaweka mlango hasa akafasiri kwamba hii hadithi inaonyesha kwamba matangazo mengine yanafaa kutangaziwa mtu alikufa, mandhari hamna ndani yake mambo ya maombolezo, na Mtume katangaza vile pale kwa kuwataka maswahaba wawatakie msamaha ndugu zao, hata kama wameuawa shahidi, bali bado hakuna garantii kwamba wanavuka moja kwa moja. Kuuawa shahidi ni katika alamati husnul khatima, lakini bado wanataka dua vile vile waombewe vile. Na ndio maana baadhi ya mashahidi ukaona wanawahusia watoto wao, nina madeni, nikiuawa hapa unilipie. Walikuwa na hakika masahaba, huku kuuawa vitani bado hakutoshi. Mtu hata kama atakuwa na madeni basi atakuwa hatari kwake vile vile. Waqala al-Hafidh, na akasema Hafidh, wa faidatu hadhihi tarjuma, na faida ya tafsiri aliyoifafanua Bukhari, al-isharatu, ni kutoa ishara, ila anna an-na'ya, juu ya kwamba baadhi ya matangazo laisa mamnu'an kullahu, si kwamba yamekatazwa matangazo yote kutangaziani watu, la sivyo hivyo. Asitakafahamu mtu hivyo kwamba akasema kwamba hakuna ruhusa ya kumtangazia mtu kifo, mbona yeye mwenyewe katangaza vile vile? La sivyo hivyo. Matangazo yapo ambayo yameruhusiwa, lakini kisitokezee ndani yake kitu ambacho kikasababisha kutoka katika matangazo na kuja na mambo maombolezo. Anasema wa faidatu hadhihi tarjuma, na faida ya tafsiri hii al-isharatu, ni kutoa ishara ila anna an-na'ya, ya kwamba baadhi ya matangazo laisa mamnu'an kulla, si kama yamekatazwa yote, wa innama nuhiya, kukatazwa yamekatazwa amma kana ahlul jahiliya, kutokana na yale matangazo ambayo walikuwa watu wajinga wanayafanya. Amma kana, kutokana na yale ambayo wamekuwa ahlul jahiliya, watu wa ujingani, yasnaunahu, wanayafanya. Fakanu, walikuwa watu wajinga, kwa mfano, yursiluna, wanampeleka mtu, man yu'linu, atakayetangaza tangazo hilo, bikhabari mauti lmayiti, kwa habari ya mauti ya maiti huyo, namna ilivyotokezea kwake, namna ilivyokuwa tokea nauma mpaka imekuwa hivi sasa, imekuwa toa namna ya maombolezo. Na anafanya hivyo ala abwabi dauri, katika milango ya majumba, wal aswaqi, na katika soko za watu. Hayo ndiyo mambo ambayo yamekatazwa. Lakini kama wako msikitini watu wameswali jamaa kubwa ya Isha vile kwa mfano, pale ni pahala ambapo nawaambia Waislamu tumeondokewa na mwenzetu na mazishi yatafanyika pala kadha na maiti itaswaliwa baada ya sala kadhaa kadhaa, ili watu waje kumsalia mwenzi wao. Ni habari ambayo Waislamu wanahitaji kuipata hivi, ili waje kwa wingi kumtakia mwenzi wao shifa. Albani anasema qultu wa idha kana hadha musallaman, itapokuwa haya mambo ndivyo yalivyo na yamepita yamesalimika, basi fasiyahu, kupiga kelele, bidhalika, kwa tangazo hilo la kufiwa mtu na mtu wake, ala ruusi lmanairi, juu ya vilele vya minara, yakunu na'yan, moja kwa moja inakuwa ni maombolezo, min babi aula, katika mlango ambao unaelekea zaidi kuwa ni maombolezo.
Walidhalika, na kwa ajili hiyo basi, jazamna bihi, ndo sisi tukatilia mkazo, fil faqrati allati qabla hadhihi, katika ile paragraph iliyopita nyuma kabla ya hii tukatilia mkazo. Waqad yaktarinu bihi umurun ukhra, na huenda matangazo hayo yakafunganishwa na mambo mengine. Hiya fi dhatiha muharramatun, mambo hayo tena yamezidi mno, katika dhati yake ni mambo ambayo yameharamishwa. Muharramatun ukhra, ni katika mambo mengine hayo ambayo yameharamishwa. Mithlu, kwa mfano, akhdhi al-ujra, kuchukua malipo, ala hadha siyahi, juu ya makelele haya. Yule ambaye anakuwa upatu anadai chake pale pale kabisa, nitaifanya kazi hii mie, nipeni 10,000, nipeni kitu kadhaa, anachukua malipo. Moja hiyo imezidi mno. Sasa ni habari ambayo anaambia Waislamu kifo tu, pesa za nini upewe? Ni kitu ambacho habari watu wataipata pengine msikitini katika sala jamaa, basi wanajulishwa mwenzi wao jamsalie tena, wanataka ile kusema tu, yani kwa kuwa unapiga kitu kelele na kupamba na kusifu na hivi tena kuepesa. Wa madhul mayiti, na jengine ni kupita akimsifu maiti yule, bima ya'lamu, kwa sifa ambazo yeye mwenyewe anajua, annahu laisa kadhalika, maiti hakuwa na sifa hizo, anajua kwamba alikuwa hata msikitini hajaingia mathalan, hajasali kwa siku moja, akapita akisema alikuwa khamsa salawati, alikuwa hivi, ala, anasema na kipumbavu kabisa, mambo ya uongo, ili nini? Keshapata pesa au anataka apewe posho nyingi zaidi, kwa sababu maiti wa watu akamsifu sana, anampa sifa ambazo si za kweli. Kakaulihim, kama maneno yao waliokuwa ujingani wakisema, as-salatu ala fakhri al-amajidi, jamani, swala yatakayopatikana juu ya fakhri al-amajidi, yani mtu alikuwa fakhari mtukufu, al-mukramina, ni katika waheshimiwa hao. Wa baqiyati salafi, na huyu ni katika waliobakia katika wa zamani zamani, alkiram as-salihina, huyu ni mtukufu katika watu wema, ilhali anajua kwamba yeye kafia ulevini labda, na anajua si katika watu wema, atapita kimsifu akimadihi kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa baqiyatu salafi, ni katika chemchemi iliyobakia ya watu salafiyuna, kumbe si hiyo. Ni nukta ilikuwa nambari 23 yote, na inakuja baadaye nukta 24, ambayo nukta hii wayustahabu lilmukhbiri, inasuniwa na inapendeza kwa yule atakayetoa habari ya kifo cha mtu. Sasa isiwe ni habari ya bure, lazima kuwe kuna kitu kwamba maiti itasaliwa time kadhaa katika hiyo habari ya kifo, na hilo ndo lilofanya mtu atoe tangazo hilo, sio kuwajulisha tu. Faida yake ni kuwajulisha waje wakusanyane pale nyumbani wakae tu, ni kwamba kuwatakiwa dua maalum kwa ajili ya maiti. Maiti yuko fi masisi haja, anahitajia mno dua. Kwa hivyo yustahabu, inasuniwa lilmukhbiri, kwa mwenye kutoa habari, an yatluba minan nasi, anapowaambia fulani amekufa, atake kwa watu wale, an yastaghfiru lilmayiti, mtakieni maghfira mwenzenu, au njooni tumsalie mwenzetu. Lihadithi Abi Qatada, na mambo hayo yanapatikana kwa hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema. Hapo ndipo kitapokuja kisa kirefu cha namna gani ilivyotokezea katika habari ya hivyo vita vya Mu'ta. Mtume alipowapeleka wale viongozi watatu, akasema bendera kwanza aikamata Zaid bin Haritha, na akauawa Zaidi. Yeye Zaidi yuko pale anaambiwa kwamba vita vile anapouawa watu walipofurahi zaidi, si kama alishek akasema najua je, hakwendeki. Hapana, anachukua bendera anaikamata huku anajijua ninakwenda kuuawa katika vita hivi. Kisha bendera ikigaragara aichukue Jaafar ibn Abi Talib apiganishe vita, naye akauawa vile vile. Akiuawa Jaafar aikamate Abdullah bin Rawaha. Hivyo vita kwa hakika vilikuwa ni vya huzuni kubwa kwa Waislamu, maana walikuwa wanakwenda watu hawa watatu huku wakijijua kwamba sisi tunaona kuuawa katika vita. Basi itakuja habari hiyo insha Allah taala katika darasa ambayo itafuatia mbele, na hiyo ni nukta nambari 24 ukurasa kitabu kwenye vitabu tukija tuondokea kurasa nambari 33 insha Allah taala. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu.